Asifu maono ya Nyerere, ni nani huyo? Ipo ukurasa wa 3 pia kwa gazeti hili la Habari Leo. Dr. Mwinyi ampa tano Samia falsafa ya Mwenge, ipo ukurasa wa 2, taarifa katika gazeti hili. Lakini pia taarifa nyingine ikiandika ya kwamba Mpango asifu misingi aliyoiacha Nyerere, taarifa ipo pia ukurasa wa 3 kwa gazeti hili la Habari Leo. Lakini mamia wamzika mtoto aliyeuawa Arusha, ipo ukurasa wa 4 na ukurasa wa 3 tena ikiandika kuhusiana na askofu asema mtangulizeni Mungu, msilewe madaraka. Askofu huyo tupa neno kuambia kwamba bwana mtangulizeni Mungu msilewe madaraka. Unajua ukishalewa madaraka huwa haileti kabisa maana aina yote ile, kwa sababu kisha kuwa hivyo naogopa sana duniani kitu kinachoitwa ulevi wa madaraka. Yaani wewe unajiona kama na wewe ni mtawala katika hii dunia, wewe ndiye ambaye kuna watu wana, kama ulishawahi kufuatilia wakati wa fulani wa uongozi utakuta kiongozi ajifanya yeye ndo Mungu mtu. Ukishasikia kiongozi anaitwa Mungu mtu, ogopa sana huyo kiongozi. Yaani yeye kila kitu anajiona kwamba ndio ana nafasi ya kuweza kufanya muda wowote, kwa lolote, kwa chochote, bila kushirikisha hata wengine, na hata iliweje akishaamua basi pia anakuwa amekwisha kuamua. Hiyo ni balaa mbaya sana hiyo. Kwa hiyo askofu bwana yeye amesema mtangulize sana Mungu kwenye madaraka yao au nafasi ambazo wako nazo katika masuala mazima ya kiuongozi. Na tunatambua kwamba uongozi wowote basi ni kwa kudra zake, na huwa ni sema kila uongozi umewekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa kama umewekwa na Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu pia anapenda yale matendo ambayo ni mema zaidi, yenye kuhurumiana, yenye kujali, yenye pia kuweza kusaidia, lakini kubwa zaidi kufanya yale ambayo yanatakiwa uweze kuyafanya kwa kufuata STK, sheria, taratibu pamoja na kanuni ambazo zimewekwa katika masuala mazima ya uongozi ambao uko nao. Sawa. Niliweke pembeni gazeti la Habari Leo, nao gazeti la Uhuru ukweli daima leo likiandika Rais Samia ataja sifa za Nyerere. Taarifa pia kwenye gazeti hapa la Uhuru likiandika asema alikuwa kiongozi mwenye maono aliyelijenga taifa la makabila 120 kuwa na mshikamano. Ipo ukurasa wa 2. Lakini pia aeleza umuhimu wa Mwenge wa Uhuru kwa sababu yes, zipo kiundani zaidi kwenye gazeti hili hapa la Uhuru ukweli daima, na likiwa na habari picha pia hapa ikionyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa kiongozi wa mbio za Mwenge Godfrey Mzava katika kilele cha maadhimisho ya mbio za Mwenge wa Uhuru uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza siku hiyo ya jana. Sawa, taarifa ipo imeambatanishwa pamoja na habari picha. Kuna makala hapa imeandikwa mambo ya Mwalimu Nyerere yasiyojulikana na watu wengi. Mambo ya Mwalimu Nyerere yasiyojulikana na watu wengi. Ipo makala hii hapa katika ukurasa wake wa 12 na ukurasa ule wa 13. Ukikamata gazeti la Uhuru ukweli daima, basi utaweza kufahamu kuhusiana na mambo hayo ni yepi haswa ambayo yameainishwa hapo kwenye gazeti hapa la Uhuru ukweli daima kwa siku ya hapa leo, ikiwa ni Oktoba 15 mwaka 2024. Dkt. Mpango aeleza misingi aliyoiacha hayati Nyerere, ipo ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili pia. Lakini Puma yamunga mkono Rais Samia. Taarifa nyingine ya serikali yawekeza nguvu usalama maji Victoria, na Makonda ajivunia Tanzania kuvunja rekodi ya Guinness, ipo ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili hapa la Uhuru ukweli daima. TCRA yasisitiza umuhimu utupaji salama wa taka za kielektronic. TCRA yasisitiza umuhimu utupaji salama wa taka za kielektronic. Hii ni mamlaka ya mawasiliano hapa nchini Tanzania, TCRA yenyewe imesisitiza juu ya swala zima la utupaji salama wa taka kielektronic. Ndio. Na kuna vitu vingi sana tunadelete, lakini wapi vinako kwenda ni taka zile, unajua za kielektronic zile. Sasa yawezekana ukawa unasema ushawahi kudelete email zako za zamani, picha, umedelete pia nyimbo, videos, lakini bado ziko kwenye sehemu ambapo zimeenda kutuama pale, zimetulia na ukawa ni uchafu pia, ukasababisha hata kifaa chako cha kielektronic kikawa pia kizito na kushindwa kuweza kufanya kazi kama ambavyo inatakikana. Kwa hiyo bado watu pia wanatakiwa kuweza kufahamu na kupata uelewa zaidi, na wenye jukumu ni nyinyi tu TCRA pia kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaelewa kuhusiana na hizo taka za kielektronic ni taka za aina gani na kwa nini tuziweke ama tuzitupe katika usalama, na usalama huo kivipi haswa. Kwa hiyo kwa mwenzangu na mie ambaye bado ndo kwa mara ya kwanza anasikia habari hizi anaweza akashangaa akasema ndo kitu gani hiki. Kwa hiyo Awareness inatakiwa iende pia kwa ajili ya kuweza kuwafahamisha Watanzania juu ya masuala mazima hayo ya taka hizo za kielektronic, namna gani ambavyo zinakuwepo, zinatakiwa zihifadhiweje ama zitupweje kama unavyokuwa tayari umekwisha kudelete ama inakuwaje, kwa sababu nazo zinachangia kwa namna moja ama nyingine tani ama milioni duniani kwa kila mwaka, na zinafanya uharibifu mkubwa sana wa mazingira pia ambayo tunayaishi sisi wana wa Adam. SMZ Uswisi kukabili malaria, taarifa pia ipo kwa gazeti hili la Uhuru. Dkt. Mwinyi asema Rais Samia aendeleza ya hayati Nyerere Abedi Karume, taarifa pia hiyo inapatikana. Ukurasa wa 25, idadi ya miaka iliyotimia baada ya kifo cha baba wa taifa, yani miaka 25, idadi ya miaka iliyotimia baada ya kifo cha baba wa taifa, na sisi tukaita robo karne bila baba wa taifa, si ndio? Kwa hiyo gazeti pia la Uhuru lenyewe limeandika taarifa hiyo, unaweza ukakamata nakala na kuweza kusoma pia uweze kufahamu zaidi kuhusiana na hilo. Jamvi la Habari gazeti lako asubuhi ya leo limeandika msisitizo uchaguzi. Ndio taarifa ambayo imewekwa pale mbele kabisa. Mhariri yeye leo akasema bwana, mimi kichwa changu cha gazeti uza leo itakuwa ni msisitizo uchaguzi ni wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji utakaofanyika mwezi ujao nchini. Rais Dr. Samia ahitimisha mbio za Mwenge Mwanza, akisisitiza umuhimu wa wananchi kuweza kushiriki uchaguzi huo. Asema tusichukulie poa, akiungana na kauli za Watanzania wengine wanaohamasisha jamii kushiriki uchaguzi. Lakini jeshi la kabidhiwa Mwenge na bendera ya taifa kuweza kuvipandisha mlima Kilimanjaro kuadhimisha miaka 60 ya jeshi hilo. Azindua kitabu cha historia miaka 60 ya Mwenge wa Uhuru, pia ipo katika ukurasa wake wa 4 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako likiandika taarifa hizo kwa ukurasa wake wa mbele kabisa leo. Habari zake uza ndizo hizo ambazo zinapatikana. Sawa, acha nimalize na gazeti la Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Leo Jumanne linaandika tunakukumbuka, kwa maandishi meusi kabisa likiwa limeandika tunakukumbuka mwaka 1922 hadi mwaka 1999, sawa? Yani 1922 hadi 1999 ni miaka 25 baada ya kifo cha Mwalimu Julius Nyerere. Watanzania hawajamsahau. Falsafa zake za Mwenge wa Uhuru, siasa ya ujamaa na kujitegemea zaumiza watu kichwa. Lakini Watanzania wajiuliza, akumbukwe siku ya kuzaliwa au siku ya kufa kwake? Ni swali hilo limewekwa kwenye gazeti la Jamhuri. Watanzania wajiuliza, akumbukwe siku ya kuzaliwa au siku ya kufa kwake? Katika mfumo wa swali huo. Yes, taarifa hiyo ikiwepo katika gazeti hili la Jamhuri likiandika hivyo taarifa hiyo. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusiana na tohara ya zua balaa. Tohara ya zua balaa, daktari fake ajikusanyia fedha vijijini akijifanya ni mtaalamu wa tohara. Mmoja atahiriwa kwa mkasi, ashonwa kwa sindano ya nguo baada ya malipo ya kuku. Apata maambukizi ya tetanus na kulazimika kutumia takriban shilingi milioni 1 hadi kupona kwake. Ipo ukurasa wa 15 gazeti hili la Jamhuri. Oh, habari ya kusikitisha kweli kweli. Tohara ya zua balaa. Mtaalamu huyo anafanya mambo yake bwana hayo. Kujifanya yeye ni mtaalamu katika hiyo maswala. Uzi wa kushonea nguo ndio umehusika, lakini sindano ya nguo ndio nayo pia inahusika katika kuweza kuponya ama kuweza kufunga majeraha yale. Do, hatari kweli kweli. Mwalimu adaiwa kuua mwanafunzi kwa kipigo, ipo ukurasa wa 17 pia kwenye gazeti la Jamhuri. Lakini tumuenzi Nyerere kwa kumuunga mkono Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ameeleza hayo jana pale Ilemela jijini Mwanza katika kilele cha wiki ya vijana, lakini pia kilele kile cha mbio za Mwenge kitaifa, bila kusahau pia maadhimisho ya siku ya Nyerere, lakini pamoja na maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, bila kusahau pia wiki la vijana pia nalo ikiwa inahitimishwa hapo. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi jana, hayo yote yalikuwa yamejizolea nafasi hiyo, ama yalikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuisindikiza Jumatatu ambayo ilikuwa ni yenye mambo mengi kweli kweli, Jumatatu ambayo ilikuwa imeshiba haswa haswa. Jumatatu ya tarehe 14 ilikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yametukia kwa siku hiyo Ya jana. Sawa, pale 2 tutarudi tena kwa ajili ya magazeti mengine ambayo bado yapo hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanapatikana. Kubwa zaidi, endelea kuniandikia, nambari ni 0739 103 300.